Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lana lal-akhirata wal-ula, wa inna lana, na hakika ni yetu sisi, lal-akhirata, akhira, wal-ula, na dunia. Anasema Imam Sa'di, wa inna lana milka al-hayati al-akhirah wal hayati ad-dunya, hakika umiliki wa kumiliki maisha ya akhira na kumiliki maisha ya dunia, umiliki wa hivyo vyote ni wetu sisi. Sisi ndio wenye hii dunia, dunia ni ya Allah. Sisi ndio wenye akhira, akhira ni ya Allah. Kwa maana natasarrafu bihi kaifa nasha, tunafanya mageuzi tunayoyataka sisi duniani, tunafanya mageuzi tunayoyataka sisi akhera. Kwa hiyo anayetaka akhera au anayetaka dunia au anayevitaka viwili hivyo kwa pamoja aombe kupitia kwetu sisi, ndio wenye milki ya viwili hivyo. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na hakika akhera na dunia ni yetu sisi, ni yetu sisi dunia na akhera. Allah anasema. Huyo anayetaka dunia amuombe Allah, anayetaka akhera amuombe Allah, asimuombe asiyekuwa yeye, wala asiegemeze umiliki wa hivi kwa yeyote asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye mwenye umiliki wa dunia na akhera. Ukielewa hili, sisi juzi tuliona kwamba wako wanaosema kwamba ardhi yote hii ni ya maimamu, ardhi hii ni ya maimamu. Mashia wanasema ardhi ni ya maimamu, na kwamba wao ndio ambao humpa wamtakaye na wakamnyima wamtakaye. Mola wetu kwenye Qur'ani anasema wa inna lana lal-akhirata wal-ula, dunia na akhera ni yetu sisi. Akhera moto ni wa Allah tabaraka wa taala, pepo ni ya Allah tabaraka wa taala. Shia wanapotaka kuwaomba maimamu wao wawakinge kutokamana na moto, kwa kunasibisha kwamba wanao uwezo maimamu wao kuwakinga kutokamana na moto wa Jahannam, wakasema maneno yao ambao pia husemwa na baadhi ya watu katika mifumo ya Maulidi, li khamsatun utfi bihim nar aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma wa Fatima. Kasida inaimbwa hiyo kwenye Maulidi, lakini asli yake haya maneno yametoka kwa Mashia. Allah anasema yeye ndiye mwenye dunia, ndiye mwenye akhera. Kwa hiyo kama ni moto wa akhera ni wake, kama ni mali duniani ni zake. Anayetaka mali amuombe mwenye mali zake Allah. Anayetaka kukingwa na moto wa Jahannam amuombe mwenye moto wake amkinge, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa akhera na dunia vyote ni vyake yeye. Kwa hiyo hawa wanasema kwamba li khamsatun, mimi ninao watano, ninao wangu watano, utfi bihim nar aljahim alhatima, ninaweza kukuzimilia mbali moto wa Jahannam unaochoma ukagaragaza ukateketeza, kupitia hao watano watanizimia moto wa Jahannam. Nani nani? Al-Mustafa. Wa kwanza ni Mustafa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa pili Al-Murtada ambaye ni Ali bin Abi Talib. Wa tatu na wanne wabanahuma, na watoto wake wawili Hasan na Hussein. Watano na wa mwisho wa Fatima na Fatima Zahra. Kwamba hawa wanao uwezo wa kumzimia Shia moto wa Jahannam. Na ni kasida inaimbwa mpaka humu mwetu, kwamba li khamsatun utfi bihim nar al-jahim al-hatima al-Mustafa wal-Murtada wa banahuma wa Fatima. Allah anasema wa inna lana lal-akhirata wal-ula, dunia akhira na dunia vyote ni vyetu sisi. Moto ni wake yeye Allah, kwa kuwa moto kwa akhira. Kadhalika dunia ni yake yeye Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo yeye aliyeumba moto, yawezekanaje asijiwe nguvu watokee watu ambao watakuwa na uwezo wa kuuzima moto wake ambao ameuandaa kuwa ni adhabu kwa watu wake maasi? Bila shaka wenye kuyasema hayo hawajafahamu maneno ya Allah tabarak wa taala, hawafahamu Qur'ani Allah tabarak wa taala. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, katika maana zake moto pia ni wa Allah, moto ni wa Allah, kwa kuwa moto kwa akhera na akhera ni ya Allah, na vilivyomo ndani yake ni vyake. Dunia ni ya Allah na vilivyomo ndani yake ni vyake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hajafahamu aya hii yule anayesema katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akachupa mipaka, akamsifia kwa hali hiyo ya uchupaji mipaka mpaka akamwambia kwamba inna min judika ad-dunya wa darrataha, wa inna min judika ad-dunya wa darrataha, Wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Na hii ni kasida huo usoma katika maulidi ya watu, kasida inaitwa Burda iliyotungwa na Muhammad al-Busiri. Anasemaje? Ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka, akamsifu kwa kuchupa mipaka huko mpaka akafikiria kusema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, hakika katika juhudi yako na vile vipawa vyako ewe mtume ni hii dunia ni yako, wa dharrataha, na mwenza wa dunia, mwenza wa dunia ni akhera, kwamba dunia na akhera ni vyako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min ulumika, na miongoni mwa ilmu zako, ilma al-lawhi wal-qalami, ni elimu iliyopo kwenye lawhul mahfuz, elimu ya yale yaliyoandikwa na kalamu. Wakati zote hizi ni sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwenye kumsifu mtume kwa aina hizi bila shaka amepituka mipaka na amekufuru kwa haya anayosema. Kwa nini? Allah anasema wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na hakika akhira ni yetu na dunia ni yetu. Huyo amwambia mtume inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Hajapishana na yule aliyesema li khamsatun utfi bihim nar al-jahim al-hatima al-Mustafa wal-Murtada wa binahuma wa Fatima. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, fa'andhartukum naran talazza, fa'andhartukum naran talazza, na kutahadharisheni. Fa'andhartukum, basi na kutahadharisheni, naran talazza, na kutahadharisheni kutokamana na moto, talazza, moto ambao ni wenye kuwaka. Talazza asli yake wanasema ulama tataladha, ikaondolewa moja ya te, fahudhifat ihda ta'aini, ikaondoshwa moja ya te takhfifan, kwa lengo la takhfif katika ulimi, lakini asli yake faandhartukum naran tataladha, ikaondolewa moja ya te kwa ajili ya takhfif. Faandhartukum naran taladha, hivyo nakutahadharisheni nara, nakutahadharisheni na moto, taladha tatawahaju, kama alivyosema al-Imam Sa'di. Kwa maana fahadhartukum ayuha nnas, nakutahadharisheni enyi watu, wa khawaftukum, na ninakukhofisheni nara, nakukhofisheni kutokamana na moto, tatawahaju, taladha, tatawahaju, wa hiya nar jahannam, nao ni moto wa jahannamu. Kama alivyosema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, nara naran ay nara al-akhirah, nakukhofisheni na kutahadharisheni. Mwenye adhabu yake anayoijua ukali wake na maumbile yetu, na kwamba hayana uwezo wa kutahamali adhabu hiyo, ndiye anayetuambia na kutahadharisheni na moto. Haya yote sisi tunayasoma huku duniani, maana tayari Allah ameshasimamisha hoja, ili hata tukifika kwake na makosa tuliyomkosea katika atakayotuambia, hamkusoma maneno yangu niliyokupeni tahadhari kabla, sikuambieni faandhartukum naran taladha, sikukuambieni wayuhadhirukum Allahu nafsahu, katika sura Al Imran, wayuhadhirukum Allahu nafsahu, Allah anakutahadharisheni juu ya nafsi yake na adhabu zake. Ameshatoa tahadhari, ni wewe mwenyewe tu kupokea tahadhari ya Allah au kutokuipokea. Hutokuwa na sababu, hutokuwa na sababu, hutokuwa na upenyo. Amekupa masikio ukawa unasikia, amekupa macho ukawa unaona. Zote hizo ni kuvunja sababu na vijihoja kwake siku ya Kiyama. Faandhartukum, hivyo na kutahadharisheni waja wangu, nara, na kutahadharisheni na moto, taladha, moto unaowaka vikali. Naran taladha ay naran tashtailu, moto wenye kuwaka una miale mikali. Wanasema ulama, walaha awsafun kathira, na huu moto umekuja na sifa nyingi kwenye Qur'an. Allah anausifia moto wake kwenye Qur'an, kadhalika umesifiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi alitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahwana ahli an-nari 'adhaban yawm al-qiyamah rajulun yuda'u fi akhmas qadamayhi jamratan yaghli fiha dimaghuhu. Anaposifia Mtume anaposifia huu moto anasema sallallahu alaihi wasallam, inna ahwana ahli an-nari 'adhaba, Hakika katika watu wa motoni wenye adhabu ndogo mno, yauma alqiyama, siku ya kiyama, rajulun, ni yule bwana ambaye yudau fi akhmas qadamaihi jamratani, chini ya unyayo wake atawekewa jamratani, makaa mawili ya moto, kaa mguu wa kulia, kaa la moto mguu wa kushoto. Huyu ndiye mwenye adhabu ndogo mno katika watu wa adhabu wa moto wa jahannam. Lakini anasema yaghli fiha dimaghu, makaa mawili haya yaliyowekewa miguuni yanafanya ubongo wake unatokota, ubongo unatokota mithili ya maji yanapotokota katika chungu kilichowekwa juu ya moto, ubongo. Na yeye ndiye atajiona mwenye adhabu kubwa sana kuliko watu wote wa motoni, kama ilivyokuja riwaya katika Sahihi Muslim, ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba, yani anapoonelea yeye kwamba hakuna yeyote ambaye mwenye adhabu kali atakayemshinda yeye. Naran talazza, huu ndio ambao Allah anatutahadharisha. Fa andhartukum naran talazza, hivyo nakutahadharisheni nara, kutokamana na moto, yani moto wa akhera, talazza, wenye kuwaka vikali. Baadhi ya elimu wanasema ukitaka kuangalia kwamba wewe una uwezo kiasi gani wa kupambana na huu moto, chukua kijinga cha mkaa tu, jiwekee katika ngozi yako, jiwekee. Je, waweza kuhimili huu moto? Na wanasema huu si lolote kitu katika moto wa akhera. Huu wa dunia ni kijinga kidogo, kimezimwa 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 mara kadhaa, ikabakia katika makali haya. Kwa hiyo vipi ule wenyewe? Bila shaka moto ni mkali, na Allah amesema la yu'adhibu adhabahu ahad, hakuna mwenye uwezo kuadhibu adhabu ya Allah, mwenye uwezo wa kuadhibu mithili ya adhabu ya Allah hakuna. Kwa hiyo moto wake sio moto huu, moto wa mabomu, moto wa kadha, si chochote kitu. La yaslaha illa al-ashqa, la yaslaha, hata uingia moto huo, illa al-ashqa, isipokuwa mwovu mkubwa sana. Anasema Imam Saadi, la yadkhuluha, hata uingia huo moto, illa man kana shadida ash-shaqa, ila yule ambaye kwamba atakuwa ni mwovu mkubwa sana. La yaslaha, hautomchoma moto huo, illa al-ashqa, ila yule ambaye amekadiriwa kuwa ni mwovu, aliyekadiriwa uovu akafa mwovu, huyo ndiye ambaye kwamba atauingia moto huo. Huyo aweza akawa mwovu, akawa ni katika Waislamu mwovu, amekufa na madhambi yake. Kadhalika wataingia makafiri wakubwa al-ashqa, wako waliosema al-ashqa kafiri mkubwa sana, wakasema baadhi yao hapa hakusudiwa Abu Jahal, wakasema baadhi yao hapa hakusudiwa Umayya bin Khalaf au Ubay bin Khalaf. Lakini kila mwovu aliyekufa na uovu wake hakutubia pia atauingia moto huo, kama tunavyoamini sisi Waislamu Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba hata Waislamu wako ambao kwamba wataingizwa katika moto wa Jahannam kutumikia adhabu zao kwa makosa yao walioyafanya, wataadhibiwa. Lakini Waislamu waliokufa na chembe ya imani hawatokaa milele katika moto wa Jahannam, bali watatolewa baada ya kutumikia adhabu, kama tulivyokuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. La yaslaha illa al-ashqa, hatauingia moto huo ila muovu mkubwa sana, aliyepea katika uovu. Alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye amekadhibisha na akatoa mongo. Alladhi, ambaye kadhaba, amekadhibisha. Wanasema ahlul ilm, yule ambaye amekadhibisha, aliyemkadhibisha nabii wa Allah tabaraka wa taala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhi kadhaba, ambaye amekadhibisha. Amemkadhibisha nani? Amemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watawalla, na akatoa mongo. Akatoa mongo kutokamana na nini? Akatoa mongo kutokamana na imani, hakumwamini Allah tabaraka wa taala. Alladhi kadhaba wa tawalla, alkadhib fi muqabil alkhair والتولي في مقابل الأمر والنهي. Alladhi kadhaba wa tawalla, yule aliyekadhibisha habari, hakuzisadikisha alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mathalan aliambiwa innaka satub'athu, hakika wewe utakwenda kufufuliwa siku ya kiyama. Akapinga akasema la ub'athu, hakuna kufufuliwa, kudanganyana tu, kuambizana kuna pepo, kuna moto, kuna adhabu za makaburi, kuna kadha, kudanganyana na kutishana tishana tu.
Pale alipoambiwa kuna pepo kuna moto, anasema hakuna pepo wala hakuna moto, maisha yanaishia hapa kwenye mchanga tu, kwenye kaburi lako basi. Ni yule aliyeambiwa kwamba siku ya kiyama kutakuwa na kadha, kutakuwa na kadha, anasema hakuna kadha wala hakuna kadha, huo ni urongo tu. Alladhi kadhaba, yule aliyekadhibisha kwa haya, watawalla, na akatoa mongo, kwa maana akatoa mongo kutokamana na kumtii Allah, hakujali, akatoa mongo kutokamana na yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapuuzia. Huyo ndiye muovu aliyezungumzwa na aya iliyotangulia, la yaslaha illa al-ashqa. Nani ashqa? Alladhi kadhaba wa tawalla, aliyeyafanya haya. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wasayujannabuha al-atqa, na kwa hakika ataepushwa nao huo moto. Wasayujannabu ha al-atqa, wasayujannabuha al-atqa, na kwa hakika ataepushwa nao huo moto al-atqa, yule mchaji. Mchaji ataepushwa kutokamana na kuingia moto wa jahannam. Yule mchaji mkubwa sana ataepushwa na Allah kuingia moto wa jahannam. Wanasema ulama, yujannabu hadhihi an-nar allati talabba al-atqa, ataepushiwa moto huu wenye kuwaka vikali, yule mchaji zaidi ataepushwa nao, ambaye amemcha Allah haqqa tuqatih, kwa kuwa atqa ni ismu tafdhil min at-taqwa, wa ina maana alladhi ittaqa Allah haqqa tuqatih, yule aliyemcha Allah haki ya kumcha, huyu ndiye al-atqa, ataepushwa nao huo moto. Kwa hiyo kama kuingia au kuupita, basi ni kama vile tu alivyosema Allah kwenye Qur'ani, basi kwa kuwa hakuna atakayeingia peponi isipokuwa lazima aupite moto wa jahannam. Kama kuupita au kuingia ni kule kuuvuka tu juu yake, kwa kuwa njia ya kuelekea peponi iko juu ya moto wa jahannam. Njia ya kuelekea peponi iko juu ya moto wa jahannam. Sirat imewekwa juu ya jahannam, ndio njia ya kwenda peponi, hakuna njia nyingine. Kwamba ya Rabbi, mimi nivusha kwa huku, kwani hakuna boti nikapanda nikapita kwa huku? Watu wote wataingia kwenye pepo, watavuka juu ya moto wa jahannam, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ataupita moto wa jahannam. Hilo kwa Mola wako ni jambo limeshakidhiwa, limeshapitishwa na Mola wako, ameshapitisha, ameshakata shauri. Na hapo kila mmoja atapita kivyake vyake, kwa maana kila mmoja kwa mujibu wa amali zake na matendo yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, wako watakaopita hapo mithili ya upepo, pepo mkali uliotumwa tu, hawako hao wameshavuka. Wako ambao kwamba watapita kaljawad, kwa kasi mithili ya farasi anayekimbia sana, tu kapita. Na wako watakaopita mithili ya umwemwe au umweko ule wa mvua, wa hawapo. Wa minhum man yazhafu zahfa, Mtume anasema sasa, na wako watakaotambaa, wanatambaa. Hawa wanaotambaa wakoje sasa hali yao? Sababu kuna malaika hapo, kuna malaika wanachovyo. Masomo unajua chovyo? Chovyo nini?
Ni mti wa
Ni mti umekaa kama unapanda, mti unapanda, utaka kuchuma labda vile kitu kama vile pera liko juu, unatumia hiyo chovyo.
unapanda sasa, ukataka kuchukua.
Ni mti ambao umekaa mbele kama una v, kwetu huko wanaita chovyo. Kwa hiyo kuna malaika wana chovyo zao, wanawashika watu wanaotembea taratibu na kuwatupa kwenye jahannam. Wako watatembea kwa miguu, watu watatembea kadha. Malaika ukisubaa wanakuvuta, uvuta umatumbukizwa, vuta umatumbukizwa. Kwa hiyo wale wanaopita pale para kama mwemwe mweko, kama vile farasi, kama vile upepo, kama vile, hawa ni watu wengine. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie kuwa ni miongoni mwao. Mpaka wa mwisho kabisa kuingia peponi, hadithi inakuja imesema ni yule ambaye amekoswa koswa sana, amekoswa koswa sana, kavutwa akachoropoka, akavutwa hivi akachoropoka, kanasa kama akachoropoka, mpaka amalizia kuvuka pale, ana hema, anageuka anaangalia kule nyuma alipotoka, alafu anaona kwamba hakuna aliyepewa neema kubwa na Allah kama yeye, hakuna. Kakoswa koswa matendo yake na amali zake.
Kwa hiyo sote tutapita hapo mpaka mitume na manabii, lakini wachaji wataokolewa, watanusuriwa, hawatoingia, lakini watapita hapo hapo, kwa kuwa Allah anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna mmoja kati yenu isipokuwa kila mmoja atapita hapo kwenye jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Kwa hiyo wako watakaookolewa, wako watakaofedheheka kwa matendo yao. Ile spidi ya kuvuka pale ni spidi ya amali na ukubwa wake na wingi wake, taa, utiifu, tauhid, mema, toba, saum, makarimul akhlaq na mahasinul a'mal. Wasayujannabuha al-atqa, na watanusuriwa na kuokolewa na huo moto wale wachaji. Wenye nini? Wenye sifa gani hao? Alladhi yuti malahu yatazakka, yule ambaye anaitoa mali yake yatazakka, kwa lengo la kutaka utakaso. Anasema al-Imam Nasir Saadi, alladhi yabdhulu malahu ibtighaa almazid min alkhair, ni yule mwenye kutoa mali zake kwa lengo la kutaka ziada ya khairi. Alladhi yuti malahu yatazakka, yatazakka kwa maana anataka ziada ya khairi, anatoa mali apate ziada za khairi zikamsaidie. Akasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah kutafsiri aya hii, alladhi yuti malahu yatazakka, yuti malahu man yastahiquhu, ni yule mwenye kutoa mali zake na kuwapa wale wanaostahiki, ala wajhin yatazakka bih, kwa wajhi wa yeye kujitakasa, kwa maana hala kaunihi yatlubu an yakuna inda Allahi zakiyan la yatlubu riyaan wala sum'a, kwa maana amefanya hayo kwa lengo la kutaka awe mbele ya Mola wake mtakatifu msafi, ajitakase mbele ya Mola wake. Anatoa hizo kuwapa wanaostahiki, hataki riaa kwa kujionyesha, wala sum'a, wala kutaka kusikia watu wakimsifia, bali ametoa yatazaka, anataka utakaso mbele ya Mola wake. Huyo ndiye atakayeepushwa na moto wa Jahannam. Ole wake atakayefanya hayo kwa riaa, ole wake atakayefanya hayo kwa sum'a, kwamba anatoa watu wanione. Na haina maana kwamba haifai kutoa mali mbele za watu kwa kuwa watakuona, haina maana hiyo, ni nia yako. Waweza ukatoa mali mbele za watu na ukawa na nia njema kabisa. Mfano katika nia yako kwamba watu waone utoaji, wewe umetoa ili na wao watoe, nia njema hii. Pamoja kwamba kweli, naam, sadaka njema nzuri ni ile ambayo kwamba utaitoa kwa mkono wa kulia ukaificha kiasi kwamba mkono wa kushoto ambao ndio mwenzo wa mkono wa kulia ukashindwa kuona kilichotolewa kwa mkono wa kulia. Sadaka bora kabisa. Lakini Allah bado anasema kwenye Quran, in tubidu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Kama mtazidhihirisha sadaka, kama mtazidhihirisha sadaka pale mnapozitoa ni jambo jema hilo. Huenda mwingine akaona akaiga kwamba mimi nashindwaje na fulani, naye akasimama kwa ari kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni jambo jema pia. Na kama mtazificha na mkawapa mafukara, basi ni bora zaidi. Sasa ulama wakasema itaangaliwa na mazingira. Kuna mazingira kutoa kwa siri ni vizuri zaidi, kuna mazingira kutoa kwa dhahiri ni vizuri zaidi. Kwa hiyo almuhim, tutoe tunavyovitoa, tuwe na malengo mazuri na madhumuni mema, kwamba natoa pesa yangu hii, natoa muhogo wangu huu, natoa gari langu hili, natoa nyumba yangu hii wakfu lillahi rabbil alamin. Sitaki mimi kujionyesha wala sitaki sum'a. Sum'a maana yake nini? Kusikia watu wakikuzungumzia vizuri. Umeshatoa alafu wasikilizia. Wanasemaje huko mtaani? Kitaani kwa semaje? Watu wanasemaje? Wewe hukutoa lillahi rabbil alamin. Na anayetoa lillahi rabbil alamin mara nyingi husahau alichokitoa. Anayetoa lillahi rabbil alamin husahau kile alichokitoa. Anayetoa kwa ajili ya riaa na sum'a mara zote kile alichokitoa kiko mbele yake anakiona. Nimetoa mimi juzi, nimetoa. Anayetoa lillahi kashasahau. Huenda pia kaja mtu akamwambia wakumbuka, walikumbuka? Sikukumbuki. Unikumbuki mimi? Sikukumbuki mimi. Mimi si yule uliyosaidia miaka ile. Wewe basi jazakallahu khair. Potezea shika habari zake nyingine. Ili asimharibie ikhlasi yake. Asimharibie ile ikhlasi yake. Kwamba ameshatoa lillahi rabbil alamin. Anayefanya kwa ajili ya watu huyo atakosa malipo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi akasema ana aghna shuraka'i 'an shirki, Mimi ni mkwasi mno. Kama kuna wakwasi wasiohitaji ushirika, mimi ni mkubwa wao. Atakayetenda tendo la ibada, utoaji ni tendo la ibada, usomeshaji ni tendo la ibada, khutba ya Ijumaa ni tendo la ibada, kadhalika kusalisha ni tendo la ibada, kadhalika kuwalisha watu maskini ni tendo la ibada. Atakayefanya tendo la kiibada akanishirikishia mwingine asiyekuwa mimi, yani akanishirikisha na mwingine dhidi yangu, taraktuhu wa shirka, nitamwacha na ushirikina wake. Na hiyo amali sio yangu, amali hiyo ni ya yule aliyeshirikisha. Na ndio maana siku ya kiyama watakwenda kuambiwa, nendeni kwa wale mliowafanyia ibada hizi, je, mtakuta kutoka kwao malipo? Wafuateni sasa. Wewe ulifanya mbele ya hadhira za watu ili watu wakuone, nia yako si ilikuwa hiyo? Haya, nenda kwa wale uliowafanyia, katazameni, mtakuta kutoka kwao malipo. Huna chako. Kwa hiyo kutoa kwa ajili ya kuitakasa nafsi, kutoa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya haya huyu ndiye atakayeokolewa na moto wa jahannam. Wasayujannabuha al-atqa, yupi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye ameitoa mali yake kwa lengo la kutaka utakaso, atakasike mbele ya Mola wake, hataki kwa anachokitoa ria wala hataki kwa anachokitoa sum'a. Bahati mbaya aweza kukuta mtu ameingia msikitini, ameona watu wamepumzika, wamekaa, akaswali, akaipendezesha ile swala yake ili wale watu waliokaa pale wamuone. Kwa maana jamaa raka mbili tu hapa za kablia kapiga dakika 10, chuma hichi kidume. Baada ya pale aweza kuwafuata. Umeona niliposwali? Umeona jinsi ninapokuwa ninaporukuu? Umeniona? Umeona na ile itidali yangu na jinsi ya kusujudu? Umeona wapi niliposujudu? Ah, mashallah, wewe umeswali vizuri. Umeswali vizuri, mashallah alayk. Ah, sio hilo tu. Na leo Jumatatu na saumu. Ha, una saumu. Wewe mashallah. Kafanya riaan wa sum'a. Huyu hana lake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fanya unachokifanya, toa unachokitoa, awe Allah yuko mbele yako kwamba hili umelifanya kwa ajili yake yeye tu. Baada ya wakati waweza ukatoa mbele ya watu, lakini moyo wako hauko kwa kuangalia watu, bali baada ya wakati waweza ukatoa pia kwa maskhara, kwamba njoo bwana wewe una njaa, shika hii, shika kale. Unafanya vile kana kwamba unamfanyia maskhara, na unamfanyia mzaha, ili asiwe na usimweke katika mazingira magumu, kwamba umempa mbele za watu ukampunguzia yale mazingira magumu katika nafsi yake. Njoo wewe una njaa tu bwana, shika, maskhara na mzaha. Lakini lengo lako ukawa umefanya lile, hii mimi natoa ni sadaka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo watu wakasema, ah, bwana fulani bwana matani yule, lakini umefanya lillahi rabbil alamin, wala hukufanya kwa matani. Sababu anayepewa mbele za watu kuna madhila fulani anayapata katika nafsi yake. Ndio maana baadhi ya masheikh walikuwa hawapendi kupewa vitu mbele za watu. Wakimzungumzia Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hamid, kama sijakosea, kwamba ukija na kitu ukimpa labda kwenye darasa, Sheikh kuletea hii, kama umempa 50,000 elfu ngapi, atawagaia wote waliokuwa pale. Bila shaka wewe utaumia. Ah, mimi nimempa Sheikh, Sheikh akazigawa zile pesa. Baadaye ndio unakuja kujua kwamba Sheikh ukitaka kwamba zake yeye usimpe mbele za watu. Kipa mbele za watu bi maana umempa yeye na umempa wale. Kwa hiyo ukitaki hili kwamba hawa wapewe, basi tafuta sehemu ya kumpa. Tafuta sehemu ya kumpa. Nini? Kwa kuwa anayepewa kuna kitu kama kuna madhila fulani anayapata katika nafsi yake. Ndio maana ikaambiwa mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Kwa nini? Kwa sababu kama haya, mambo kama haya. Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Al-yadu al-ulya khairu min al-yadi sufla. Lakini hapa tuwazungumzie labda watoto kwa baba zao, hatuwazungumzie hao. Wala mtu kumpa anayekuhusu au baba kumpa mwanawe, hatuwazungumzie hayo. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ameyafanya yote hayo. Ameyafanya yote hayo. Nani huyo? Al-atqa. Amefanyaje? Ametoa mali yatazaka. Wama li ahadin indahu, na wala hakuna yeyote indahu min ni'matin tujza, kwamba ana neema hivyo ametoa hili kulipa neema yake aliyompa. Anasema al-Imam Nasir Saadi, anasema na wala hakulifanya hilo mukafatan liman asda ilayhi ma'rufa, kwa kumlipa yule aliyewahi kumtendea wema, kwamba atoa mali lakini si amelipa fadhila. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna yeyote ambaye kwamba analipa fadhila kwa neema aliyompa.
Kwa maana hatoi mali kwa kulipa kwa neema iliyotangulia kwake kutoka kwa mtu fulani, kwa maana hakuna yeyote mwenye fadhila juu yake mpaka akawa ametoa kulipa fadhila, la, lakini ametoa kwa haya anayozungumza Allah katika aya hii, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kwa kutaka kwenda kuuona siku ya kiyama uso wa Mola wake mtukufu aliye juu. Anasema lakinahu, lakini yeye yabtaghi bidhalika wajha rabbihil a'la yardahu, ndivyo alivyosema Imam Saadi. Lakinahu, lakini yeye huyo yabtaghi bidhalika, anataka kwa jambo lake hilo wajha rabbih, uso wa Mola wake al-a'la aliye juu, yardahu, ili amridhie. Kwa amefanya hayo kwa ikhlas. Tukisema kwamba ametoa kwa lengo la kuutaka uso wa Allah, kuutaka uso wa Allah maana yake nini? Kutaka kwenda kuuona uso wa Allah, kwa kuwa hawatauona uso wa Allah siku ya kiyama isipokuwa waumini waliofaulu. Kwa maana amefanya hayo atakaufaulu, anataka radhi za Mola wake, akauone siku ya kiyama uso wake, awe katika wale walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala, wakaoneshwa uso wake tabaraka wa taala. Lengo lake ni hilo. Kwa hiyo ametoa kwa lengo zuri, ametoa kwa ikhlasi, hakutoa kwa ajili ya ria. Angekuwa ametoa kwa ajili ya ria, asingelikuwa ameambiwa amefanya hayo ibtighaa wajhi rabbihil a'la, bali angeambiwa kwamba amefanya hayo riaan wa sum'a. Anasema al-Allama al-Uthaymeen, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, yani talabu al-husuli ila dari karamati llah, amefanya hayo kwa lengo la kutaka kufika katika nyumba ya ukarimu wa Allah ambayo atawakirimu waja wake, na ndani yake katika ikramu ni kuonwa Allah tabaraka wa taala. Wala sawfa yarda, na kwa hakika wala sawfa yu'tihi Allah, Allah atampa fil jannati, peponi, ma yarda bih, yale atakayoyaridhia. Kwa maana wala sawfa yarda, na kwa hakika ataridhia atakayopewa na Mola wake huko peponi na Allah tabaraka wa taala. Anasema al-Allama al-Uthaymeen, sawfa yurdihi Allah azza wa jalla, kwa hakika Allah atamridhisha bima yu'tihi min athawabi al-kathir, kwa sababu nyingi atakazompa. Waqad bayyana Allahu dhalika fi qawlihi, na Allah ameshalibainisha hilo katika kauli yake, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale ambao hutoa mali zao katika njia za Allah, mfano wao kamathali habba, ni mfano wa punje moja ya nafaka, iwe ya mtama, iwe ya uwele, iwe ya kadha. Ambatat sab'a sanabila, punje moja imeotesha mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje 100. Wallah, kwa hiyo 100 700 hizo, moja kwa 700, na haishilii 700 kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila adhaafin kathira, bali mpaka nyongeza nyingi tele zisizokuwa na idadi. Wallahu yudha'ifu liman yasha, ndio maana Allah akasema, na Allah humuongezea zaidi ya 700, moja kwa 700, humuongezea moja kwa 700 amtakaye. Wala saufa yarda, na ataridhia malipo yake, kwa kuwa yeye alitoa moja moja, Allah akalifanya kwa ngapi? Kwa 10. Allah akalipeleka kwa ngapi? Kwa 700. Allah akalipeleka kwa ngapi? Ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza tele, mpaka ataridhia huyu mja wa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio aya mwisho katika sura hii, suratul Layl. Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basrawi al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, katika tafsiri yake ya Quran, tafsiru al-Quran al-Azim, mwishoni wa aya hii akasema haya: waqad dhakara ghayru wahid min al-mufassirin, na kwa hakika ametaja asiyekuwa mmoja katika wanawazuoni wafasiri wa Quran, anna hadhihi al-ayat, ya kwamba aya hizi kuanzia wasayujannabuha al-atqa, ataepushwa na huo moto atqa, mcha Mungu zaidi, alladhi yuti malahu yatazakka, anayetoa mali zake anataka kujitakasa, mpaka mwisho wake. Wamesema wafasiri, nazalat fi Abi Bakr Siddiq, zimeshuka kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, hata inna ba'dahum, mpaka baadhi ya wanawazuoni hao haka al-ijmaa, akatoa hikaya kwamba jambo hili limekubaliwa na wanawazuoni wote wa wafasiri wa Qur'ani kwamba aya hizi zimemshukia Abu Bakr. Anasema Ibn Kathir, wala shakka annahu dakhilun fiha, sisi hatuna mashaka kwamba Abu Bakr Siddiq ameingia katika hizo aya. Kusema kwamba zamuhusu yeye tu, lakini kwamba na yeye yumo, hili hatuna mashaka. Wa aula al-umma biumumiha, Na kwamba yeye ndiye bora zaidi katika umma mzima kuingia katika umumi wa hii aya. Fa inna lafdhaha lafdhul umum, kwani lafdhi ya hizi aya ni lafudhi zilizokuja kuonesha kwamba zinaenea, hazishirii tu kwa Abu Bakar Siddiq, bali kila atakayefanya hayo, ambazo aya hizo ni kauli zake Allah, wasayujannabuha al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kisha akasema Ibn Kathir, walakinahu muqaddamu al-umma wasabiquhum, lakini yeye Abu Bakar Siddiq ndiye anayetangulizwa katika umma, ndiye wa kwanza wao na ndiye mtangulizi wao. Fi jamii hadhihi al-awsaf, katika sifa zote zilizokuja katika hizi aya, anayewatangulia umma ni Abu Bakar Siddiq. Na sio sifa hizi tu za utoaji na uchaji, wasairi al-awsaf al-hamida, na sifa zote njema. Fa innahu kana siddiqa, kwani yeye Abu Bakar alikuwa ni siddiq, msadikishaji. Kisha akasema taqiya, mtaji, karima, mkarimu, jawada, mtoaji, badhala, mwingi wa kutoa. Haya yote Abu Bakar Siddiq amewatangulia umma, na amefanya haya katika lengo la kumtii Mola wake, wa nusrati rasulihi, na kumnusuru mtume wake. Fakam min darahima wa dananira, kwani ni dirhamu ngapi na dinari ngapi badalaha alizitoa Abu Bakar Siddiq ibtighaa wajhi rabbih alkarim, kwa lengo la kutaka uso wa Mola wake mtukufu. Jawabu lake ni nyingi nyingi nyingi, ewe Ibn Kathir. Anasema walam yakun li ahadin minan nasi indahu minna yahtaju ila an yukafi'ahu biha, na wala hakukuwa na yeyote za mazao kwamba eti alikuwa ana fadhila kwa Abu Bakar Siddiq kiasi kwamba Abu Bakar Siddiq anahitajika azilipe fadhila zake. Hakukuwa na mtu huyo. Ndio maana Allah anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na wala hakupatikana yeyote kwake yeye kwamba alikuwa na fadhila tangulizi imetangulia, hivyo ametoa Abu Bakar ili alipe fadhila ile. Hakukuwa na mtu huyo, bali kana fadluhu wa ihsanuhu, yeye Abu Bakar Siddiqi ndiye aliyekuwa ana fadhila, ndiye aliyekuwa na ihsani ya kuwasaidia watu. Ala sadati, ana fadhila mpaka kwa mabwana waruasa na viongozi, min sairi algabail, katika makabila yote ya Waarabu. Walihadha, na kwa ajili ya msingi wa maneno yetu haya, qala lahu Urwa ibn Mas'ud, alisema Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kabla ya kusilimu kwake radiyallahu ta'ala anhu, na yeye ndiye aliyekuwa bwana wa kabila la Thaqif. Yani Ibn Kathiri anatuambia Abu Bakri yeye ndiye aliyekuwa na mkono, tena mkono wake mpaka kwa wale wanaoonekana ni mabwana wa miji, mabwana wa makabila, walikuwa wana fadhila za Abu Bakr Siddiq, mpaka Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ambaye yeye huyu Urwa ni sayyidu Thaqif, bwana wa kabila la Thaqif, alisema maneno kumwambia Abu Bakari yanayothibitisha haya. Kipindi gani? Kipindi cha sulhu al-Hudaybiyah, ule mkataba na sulhu ya Hudaybiyah, kulikuwa na mufawadat. Mtume ametoka zake Madina alayhi salatu wasalam na jeshi lake, masahaba 1400 wanakwenda wapi? Wanakwenda zao Makka. Wanaenda kufanya nini? Wanakwenda kufanya umra. Akatuma mjumbe kupeleka taarifa kwa Makuraishi, hatukuja kwa ubaya, tumekuja kwa ajili ya kufanya umra. Wakafika Quraishi wakakataa. Kwa hiyo ikatokea mtume akamtuma huyu mpaka akamtuma Uthman bin Affan, wale wakamtuma huyu wakamtuma huyu. Mwisho Mtume swalla salam akazungumza maneno magumu kwa Makuraishi kwamba haya wanatufanyia sisi tunaweza tukapigana na Waarabu wote na tukawashinda, na wakabaki Makuraishi katika hali mbaya kiasi kwamba hatuoni ubaya sisi tukawasambaratisha wote. Maneno haya kwa wafikia Makuraishi. Wakamtuma Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, kisa ni kirefu. Akaja pale akawa anazungumza na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad, wewe tumesikia habari zako, hujisikii vibaya wewe kusema yale maneno? Wewe kweli ni wa kusema kwamba utakuja kuondoa na kusambaratisha watu wako, watu wa Makka, Makuraishi wote, wewe ni wa kusema hayo? Mpaka akafikiria kusema kwamba na ikitokea hilo la kutokea, mimi mbona sioni kwamba wewe una watu wa kupigana nao watakao kusaidia? Hawa ninawaona hapa najionea tu mchanganyiko wa watu ambao uwezekano mkubwa upo Inapotokea hiyo vita au hivyo vita, wakakukimbia wote hawa. Sioni hapa kama kuna watu wa kukaa barabara wakapigana na wewe, wakashirikiana na wewe katika mapigano. Hawa nawaona hawa ni watu ambao kama waweza wakasambaratika wote, yani kana kwamba wala usijipe nguvu kuwatazama hawa. Sioni kama kuna watu hapa wa kukaa. Wanasema hayo, Abu Bakar yuko pembeni radhiallahu ta'ala anhu, akamtukana Urwa, tusi kubwa, akamtukana Urwa ibn Mas'ud. Akauliza, nani huyo alijibu maneno haya, aliniambia maneno haya? Sababu alikuwa amevaa amejifunika ile nguo mpaka uso mulatham. Akaambiwa huyo ni Ibnu Abi Quhafa, ni Abu Bakar ibnu Abi Quhafa, ni Abu Bakar mtoto wa babake Quhafa. Akayasema haya maneno ambayo ndio ushahidi wetu. Akamwambiaje? Akamwambia, ama wallahi laula yadun laka kanat indi lam ajzika biha la ajabtuka, lau kama si msaada wako uliowahi kunipa ambao bado mimi sijakulipa. Kwa nini? Yani Waarabu wana tabia, hata wanaosoni wetu wanatuambia hivi, wewe mtu akiwa anakupa kupa tu, anakupa kupa tu, kila siku anakupa yeye tu, haipendezi. Lipa. Lipa. Yaani sasa toka mtu huko mjini mathalan amekuja kila kija kwa kiroba cha ngano. Ah bwana, ngano hii itakusaidia. Mafuta haya yatakusaidia. Ah nimeona kuletea mkate kutoka mjini. Akupa yeye tu. Basi tokee siku na wewe watoa shina moja la muhogo wambandika nayo. Bondoka lini bwana? Ah bwana, haya watoto watakwenda kula mihogo, watoto mjini siku nyingi walikula mihogo. Lau kama si ule msaada wako ulionipa ambao mimi sijakulipizia, mimi ningekujibu kwa matusi ulioniambia, lakini ni ile fadhila yako ambayo mimi naikumbuka mpaka leo. Huyu nani? Huyu ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ni bwana wa Bani Thaqif, kabila la Thaqif, kiongozi wao huyu. Ana fadhila ya Abu Bakar Siddiq. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kwa akawa anaongea na bwana mtume huyu Urwa, huko akawa anamshika zile ndevu zake, anamuongelesha huko anamshika ndevu. Kuna sahaba pembeni anaitwa Mughira ibn Shu'ba, ana upanga wake, akawa anamgusa kwa upanga, wewe ondoa mkono wako, usimguse, usiguse ndevu za bwana mtume, toa mkono wako. Naye alikuwa amejiziba uso. Akauliza, nani huyo? Akaambia huyo ni Mughira bin Shu'ba. Akaambia, alafu wewe si mtu wa khiana wewe. Wewe si ulifanya khiana mpaka leo mimi nakomboa khiana uliyofanya kule. Wewe unifanya mambo haya mimi hapa. Mughira bin Shu'ba wanasema alikuwa ameongozana na watu zama za jahiliya, hajaslimu, ameongozana na watu wakina mahala fulani, akawaulia mbali wote, akapora mizigo yao. Kwa hiyo akamwachia deni huyu ambaye ni ami yake. Wewe si mhaini mkubwa wewe, umeniacha mpaka leo hii mimi nateseka, nalipa khiana uliyofanya kule. Almuhim, mahalo shahid kwamba hakuna mwenye fadhila kwa Abu Bakar, bali Abu Bakar ana fadhila kwa watu. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir, fa idha kana hadha lahu ma'a sadati al-arab, itakapokuwa hali yake Abu Bakar Siddiq ilikuwa hii mbele ya mabwana wa Waarabu na viongozi wa makabila, vipi kwa wasiokuwa viongozi? Ilikuwa alizungumzia hili kwa mtu kiongozi ana msaada, ana fadhila ya Abu Bakar. Vipi watu wa kawaida hawa? Maana ni wengi mno, wengi mno. Ndio maana wengine alikuwa akiwanunua, akiwatoa katika utumwa walipokuwa wakiadhibiwa, akamnunua Bilal bin Rabah, akamnunua Bilal bin Rabah kutoka kwa Ubay bin Khalaf na Umayya, akamtoa katika utumwa, akamwacha huru. Kuanzia leo Bilal, wewe uko huru. Kwa Bilal ana minna na ana fadhila ya Abu Bakar Siddiq. Kadhalika Amir bin Fuhaira, kadhalika Umm Abs na wengineo walionunua kwa pesa zake na akawacha huru Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na ndio maana Allah akasema, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda, na atakwenda kuridhia atakayolipwa na Mola wake. Na imekuja sahihi, imekuja hadithi katika sahihain kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, man anfaqa zawjayn fi sabilillah, yeyote atakayetoa viwili katika njia za Allah tabaraka wa taala, dinari akatoa na dinari nyingine zikawa mbili, akatoa mbili mbili, elfu akachukua elfu, akatoa elfu nyingine, 2000 akatoa mbili mbili, Kama ni 10,000 ukatoa 10,000 na nyingine mbili mbili, zaujaini mbili mbili. Baadhi ya shurahi hadithi wamesema haya, atakayetoa vitu viwili viwili kwa ajili ya Allah, da'atuhu khazanatu aljanna, ataitwa na malaika wa pepo wamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, hadha khair, mlango huu ndio bora zaidi kwako kuingia katika milango minane ya pepo. Kila mlango unamuita ya Abdullah, hadha khair, ewe mja wa Allah, njoo kupitia mlango huu, ingia kupitia mlango huu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, je, mtu kuitwa katika milango yote hiyo minane hakuna madhara katika hilo? Akamwambia naam, hakuna madhara, hakuna madhara. Wa arju an takuna minhum, na mimi Muhammad nataraji kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watakaoitwa na milango yote minane ya pepo. Kisha akasema Ibn Kathir, wadhalika, wakasema ulama, wadhalika, na hilo ni kwa sababu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ni mwingi wa jitihada katika kutekeleza ibadat na mwingi wa pupa katika kufanya mambo ya kheri. Kila jambo la kheri mkono wa Abu Bakr yupo. Mpaka ule msikiti ambao tunaswali leo hii tukifika Madina, ule msikiti wa Madina ule bwana mtume ule Al-Masjid an-Nabawi, ule msikiti kile kiwanja chake kimenunuliwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala. Ule msikiti wa Madina kile kiwanja kimenunuliwa na pesa za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hivyo kila wanapoingia watu kuswali, wawe 2000 wawe 5000, adhuhuri, lasiri, magharibi, isha, Shaabani, Ramadhani, Shawwali, Dhulqa'da, Dhulhijja, mwaka, miaka kadha, karne, Abu Bakr Siddiq anapata thawabu za kila aliyeingia kuswali pale. Ana kheri kubwa kiasi gani Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ndio maana Allah anasema wala sawfa yarda. Na imekuja hadith ametaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na masahaba wake akawa anawauliza, man asbaha minkum al-yawma saima, nani miongoni mwenu leo hii ameamka na saumu? Faqala Abu Bakr ana. Abu Bakr akasema ni mimi ya Rasulullah. Likapita swali hilo. Akauliza tena, faman taba'a minkum al-yawma janaza, ni nani miongoni mwenu amesindikiza jeneza leo hii? Nani leo hii miongoni mwenu amesindikiza jeneza akaenda akazika? Nani? Abu Bakar akainua kidole, ana, mimi ya Rasulullah. Akauliza tena, faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani miongoni mwenu leo hii amemlisha maskini? Abu Bakar akasema ana, mimi ya Rasulullah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kabla hiyo akauliza swali la mwisho, faman aada minkum al-yawma marida, nani miongoni mwenu leo hii amemtembelea mgonjwa kumjulia hali? Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, majtama'na fi imri'in, haya niliyoyataja hapa, haya niliyoyataja hapa, saumu, kusindikiza jeneza, kulisha maskini, kumtembelea mgonjwa, manne haya hayatokusanyika kwa mtu katika siku illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Manne haya hayatokusanyika kwa mtu kwa siku moja isipokuwa itakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa dalili ya haya ni Abu Bakar ni mtu wa peponi radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa hiyo aya hizi wasayujannabuha al-atqa, pamoja kwamba baadhi ya ulama wamesema zimeshuka kwa ajili ya Abu Bakar Siddiq, lakini Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah anasema zimeshuka kwa watu wote watakaoyafanya haya, japo Ibn Kathir anasema Abu Bakar katika hili ndiye wa kwanza wao radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.